Hayajapimwa hayana hati. Eneo lote ile ambalo halijapimwa halina hati na kwa changamoto kubwa. Huyu leo anaamua anasogeza mpaka, lakini likishapimwa tunakuwa na uhakika yakishawekwa yale mawe tayari kwenye mifumo inasoma ukisogeza mpaka, tunaona wakikuja tunafungua mipaka. Lakini huwezi kujenga kwenye njia, unajenga njia unaziba wenzako hawawezi kupita wanapotaka kwenda. Kwa hiyo nikasema kwa zoni namba 3 nimeitwa siku ya leo, tusikilizane tuone, na kama kuna mambo yako upande wetu kama wananchi tuambizane, tuyafanyie kazi, kila mmoja atimize wajibu wake kwa upande wake. Kama kuna mtu anakwamisha manispaa au wizarani, nikashughulike naye huko ili jambo liweze kukamilika, watu wapewe haki zao, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo leo nitakuwa hapa zoni namba 3. Zoni namba 6 nitaipangia tena awamu nyingine, labda wiki ijayo nitakwenda huko huko kwao kuona nao, tutaongea na mwenyekiti na mtendaji, tupange twende pamoja na yule mpimaji. Sasa mpimaji amewasilisha kwa upande wake. Hapa nataka nisikilize kamati, watupe ripoti fupi ya upimaji wa zoni namba 6. Wapi tumefika, tunakwenda wapi, nini ambacho kinaendelea, changamoto ni nini. Nikimalizana nao, mwenyekiti wa serikali ya mtaa naye atasema. Alafu baada ya hapo nataka nisikilize kwa ninyi wananchi. Lakini naomba niwajue mabalozi wapo. Hii zoni nimeambiwa ina mabalozi watano. Hebu mabalozi waliopo wasimame. Wanatoka zoni namba 3. Wananchi natakiwa nikawape taarifa na kusikia mawili matatu kutoka kwao. Kwenye swala la maeneo ya wazi au yaliyotengwa huduma za jamii, kama alivyosema mwenyekiti, ni kweli liko eneo moja zoni namba 1 kwa ajili ya mpira, ile halina neno, na tuna mkakati sasa hivi tuboreshe kile kiwanja kiwe kizuri, vijana wafanyie pale mazoezi, hata tuandae na mashindano mbalimbali. Akihitaji fidia iko vizuri. Lakini maeneo mengine ya wazi wameniambia kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya zahanati, kituo cha afya, maeneo ya wazi, lakini yako kwenye mashamba ya watu, na watu wale wanahitaji kulipwa fidia na serikali ili wayaachie kwa ajili ya matumizi ya umma. Sasa nimetoa maelekezo wapimaji wote, nafikiri mtendaji yuko hapa, nimepata mtendaji kijana anayepambana kama mimi, atashirikiana na mwenyekiti wake. Wapimaji wote walioko mtaa wa Madale, mtendaji, walete taarifa ofisini kwako ya maeneo yote yaliyoainishwa kama maeneo ya umma, na waainishe kama ni zoni namba 1, maeneo ya umma ni 1, 2, 3, yako kwenye shamba la fulani, na ikiwezekana nipate na namba za simu za mmiliki wa hilo shamba, kwa sababu nataka kupitia kikao cha ofisi ili kumpelekea mkurugenzi kwamba orodha ya maeneo ndani ya mtaa wa Madale yanayohitaji kulipiwa fidia kwa ajili ya matumizi 1, 2, 3 ni haya. Sasa mkurugenzi akishapata atatuma timu yake, watakuja kuangalia yale watakayoona pesa ipo yatalipwa fidia, yale watakayoona pesa haipo watabadilisha michoro, watoe matumizi ya umma, mtu apimiwe auze viwanja, maisha mengine yaweze kuendelea, kwa sababu mwenye shamba hawezi kuendelea kukaa kuleta shamba lake ni pori, manispaa haimlipi fidia, haingizi pesa anayotaka kuingiza, itakuwa ni kumwonea. Kwa hiyo tumekubaliana na wataalamu wa ardhi niwapelekee hiyo ripoti, watakuja huku wataangalia bajeti ya manispaa. Je, kwa mipango ya miaka 10 20 inayokuja pesa hizi tunazo, zipo, tuwalipe fidia wale wananchi, waachie yale maeneo. Pesa hakuna, hawa jamaa watapewa maelekezo warekebishe baadhi ya michoro ili watu waweze kupimiwa, yawe ni makazi, maisha ya watu yaweze kuendelea. Kwa nadhani mtendaji, hii umekamilisha ndani ya wiki moja tukapata ripoti ili nitakapoandaa mkutano sasa wa mtaa mzima tulete marekebisho, wananchi wajue ni maeneo yapi ni ya wazi. Sababu pia kumekuwa na ujanja, kunakuwa na maeneo ya wazi, wajanja wachache wanayauza, na ndio maana wananchi wanataka waoji wajue kwamba kwenye mtaa wetu kuna maeneo ya wazi 1, 2, 3, yajulikane na wananchi waweze kuyafahamu. Basi baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Maeneo ya umma yameuzwa, niletee taarifa, niletee taarifa diwani kuna 1, 2, 3 na aliyeuza ni fulani. Mimi nitatumia vyombo vyote nilivyo navyo vinavyonisaidia kuongoza hii kata ya Wazo, nitafanya kazi yake, lakini usitaje hapa kwenye hadhara, maana bado nautaka uhai wako. Kwa hiyo niletee taarifa za siri, mimi vyombo vyangu vitafanyia kazi, tutajua nini cha kufanya, tutashughulika nao. Lakini nachosema, taarifa niliyopata, eneo la umma Madale ni moja, uwanja mpira ambao nimeahidi tunaanza kuwekea mikakati ya kuboresha hivi viwanja kwa ajili ya mazoezi ya vijana, michezo na mambo mengine tunataka kufanya hivyo. Lakini maeneo mengine yako kwenye mashamba ya watu.
Lazima manispaa iwalipe wale watu fidia, ndipo tuwapimie sisi kama ya manispaa. Ikishindwa kuwalipa fidia, itabidi tubadilishe ile michoro, wale watu wauze wagawe hizo rangi na serikali iruhusiwe kupora ardhi ya watu. Machache tuliyokubaliana, vikao vya wote walio kwenye mashamba ndani ya mwezi mmoja. Jumatano nitakuja kwenye eneo la huyu mama, Jumamosi zoni namba 2. Nikimaliza ziara zingine nitakazokwenda huko, nitarudi zoni namba 6 kumalizana na zoni namba 6. Hii ndio nimemaliza Madale, niende mitaa mingine, upimaji sasa uweze kwenda kwa spidi. Basi ndugu zangu, nawashukuru sana na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninachoamini, sidhani kama wamevamiwa. Wangekuwa wamevamiwa wenye mashamba wangekuwa wameshafika ofisini kwangu. Kwa hiyo ninachoamini wenye mashamba ndio wamewauzia. Kwa hiyo wamewakatia vipande, wamewauzia, wao wameondoka zao, wamewaacha. Kwa hiyo ungewashirikisha wananchi, ingekuwa rahisi kuwatafuta wenye mashamba. Nitoe maelekezo kwenye hili hili. Mwenyekiti na kamati yako, najua mnafanya kazi ya kujitolea na wananchi hao waliwachagua wakiwaamini kwamba mtawasaidia. Mimi nataka kumaliza haya mambo, sitaki kumaliza udiwani kabla mazoezi ya upimaji hayajaisha. Nataka nimalize mazoezi ya upimaji. Ni ajenda niliyowaahidi wananchi mwaka jana kwenye kampeni zangu. Maelekezo haya mashamba mnayajua mkiwa pamoja na mtendaji. Ninapomaliza kikao changu cha leo, mwenyekiti atanipa taarifa. Muitishe kikao ya wananchi wanaohusika. Kwa mfano hapa kuna shamba namba 29, kuna shamba namba 3, kuna shamba si namba 400, 300, 300, 750. Kila shamba mkutane na wananchi walioko kwenye hilo shamba, wajuisheni upimaji wenu umekwama kwa sababu eneo la shamba, shamba namba fulani, mmiliki wake ni fulani, tunafanyaje kumpata ili atafute yule mmiliki, na kama ataleta uzito, ofisi yangu ya diwani husike kumpata, asalende ile hati, tufanye naye makubaliano. Kama ndio aliyewauzia alete hiyo hati mara moja. Kama amewauzia hapo amekwenda kukopa, huyo ni tapeli maana yake. Tumilike naye pia kijinai. Anatesa wananchi huko, anashindwa kupimiwa, kumbe amewauzia hapo amekwenda kukopa. Sasa haya mambo yote lazima yajulikane. Kwa hiyo wananchi ni waombe, mnawajua mabalozi wenu. Mabalozi ndio viongozi wa karibu mlionao. Ninaomba mabalozi waanze kutimiza majukumu yao. Kwenye hili naomba mnisimamie. Mimi tunapeana deadline ya mwezi mmoja. Leo ni tarehe 20. Nataka tarehe 20 mwezi wa 4 nitakaporudi Madale kwenye zoni namba 3. Vikao vyote vya wananchi kwenye mashamba husika. Mwenye shamba ni nani? Pia wananchi wasione kwamba hela zao
Halo. Eh, nipigie baadaye, nipo kwenye kikao.
Tumeelewana ndugu zangu? Ili wananchi wote wajue wakina nani wako kwenye mashamba na huyo mwenye shamba ni nani. Tuweke jitihada za pamoja za kumtafuta mpaka apatikane. Lakini kuna swali hapa ameuliza mzee Makoe, namba 6, tafuta mawasiliano, miongoni mwao hakuna hata mmoja aliyeko mtaani. Nimesema kuna viwanja 400 viko hapa. Huu upimaji umeanza tangu
Viwanja vyote na tukawa tunahimiza watu kulipia, ila tulikuwa tunapanda kwamba utalipia au. Kwa hiyo watu ambao wamelipia na turufu zimetoka kutoka hapa kuanzia Jumatatu kuwa ofisini kuangalia majina yao ni 201. Changamoto tulizokutana nazo, baadhi ya maeneo Kuwa wamekamuliwa kwenye mradi, lakini kuweza kupata. Changamoto nyingine ni swala la njia. Tulifanya mkutano hapa tukaelezana kwamba kuna mradi unajenga, na maana ya urasimishaji ni kwamba kila mtu aliyefungwa afunguliwe apate njia, tukakubaliana wote. Lakini kwa sasa njia tumeshaziweka, mtu mwingine anaenda anaziba au anapunguza, inabaki nusu, imeweka mita 3 kumbe imeshabaki mita 1. Mwenzake yuko nyuma hapati njia ya kupita. Kwa hiyo ni changamoto. Na lingine, walio pembeni mwa barabara tunaweka truncation, wanaziondoa. Na mtu mwingine anaanza ujenzi anamueleza hapa kuna truncation na mawe unayaona, lakini yeye anasema mimi kiwanja changu siwezi kupunguza, nitapungua sana nikipata kuweka hayo mawe yenu. Kwa hiyo ni changamoto nyingine tunayoipata ya truncation. Watu unawaelekeza, lakini wanakuwa wabishi, wanajenga wanavyotaka wao. Kwa hiyo tunakuwa na changamoto kwenye kona, bila truncation inaweza kusababisha ajali na kuharibika. Tumejitahidi sana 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 kutoa elimu hizo ndogo ndogo, lakini bado. Kwa hiyo labda kwa kuwa wananchi wenyewe wapo hapa, kila mtu atatoa kero yake, ni kwa nini labda hapati kwenye utaratibu wa barabara, ili tujaribu kuelimishana zaidi.
Wengine wanadai bado. Tatizo ambalo nimegundua, Mheshimiwa Diwani pamoja na ofisi ya kamati, ni mawasiliano, kwa sababu awali mimi niliwahi kupigiwa simu kuelezewa kufuatilia zile fomu zangu, nikafika ofisini nikazichukua nikazipeleka hadi kata, kila kitu kafanyika, na nikashauriwa kama sitaweza kwenda kwa mwanasheria nitoe pesa ili wao washughulikie swala hili, mimi nisaidie. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, nilitegemea nikaambiwa, Mzee Makole, fomu zako tayari, njoo uzichukue uzipeleke manispaa. Hilo halikufanyika. Juzi kikao cha tarehe 12 tumekwenda pale, ngaje mheshimiwa amesema diwani, kuna baadhi ya watu wamepiga simu wamepata haki zao, lakini zoni namba 3 tulikwenda pale, tulifika pale hatujui kinachofanyika. Tumejaribu kuuliza, tukakuta zile process zinazozungumzwa pale hakuna hata mwenye zoni namba 3 ambaye amekanyaga ule mstari. Hata tujauliza, malipo tumelipa, lakini hizi hatua zingine mbona hazijafanyika? Kwa mimi nadhani kwamba tatizo ofisini kuna matatizo ya mawasiliano.
Wamesema wametambua viwanja 800. Walivyoenda kupitisha mchoro umefika karibia 1000 na sasa ni viwanja vingapi vya makazi na ni viwanja vingapi ambavyo vinatumika kwa ajili ya shughuli za kijamii? Tuiambie hii jamii hapa bana, shina namba 7 kuna eneo limetengwa kwa ajili ya makumbusho. Shina namba 3 kuna eneo limetengwa kwa ajili ya shule. Sasa na haya mambo yawe wazi hapa.